Kukavumu kule kavumbuni. Nileta kavumbuni kutaka kavumu.
Mundi muzungu.
Mchumba wangu.
Pakalaba ilo.
Mimi nikiitika vyangu niwache vya mchumba wangu mie. Mchumba wangu inakuja kule kavumbuni.
Sogea. Sogea.
Baba, baba, mama ananipiga.
Asuko.
Anasema nilienda kavumbuni kule kutaka kabumbu na mchumba wangu.
Ufanya nini? Ah.
Ananipiga sema nilikuwa kukavumu kule kavumbuni. Nilienda kavumbuni kutaka kabumbu.
Mundi muzungu.
Mchumba wangu.
Pakalaba ilo.
Mimi nikiitika vyangu niwache vya mchumba wangu mie. Mchumba wangu inakuja kule kavumbuni.
Sogea. Sogea.
Baba, baba, mama ananipiga.
Asuko.
Anasema nilienda kavumbuni kule kutaka kabumbu na mchumba wangu.
Ufanya nini? Ah.
Na mimi sitakuwa nasikia vyenu. Baba nisamehe baba. Nisamehe kwa mama. Baba. Unanifukuza mama. Nitajiendea Ngorera. Nitaenda Ngorera mchumba.
Abenu wewe bali masakima ye nojana umbochile nyama ana ubelile nchwe umbafu ye abenu eni ashipia leo ige ala pakalaba ilo ebeni wose tukibiri ye ewele duruto.
Mwamona ine hano twawa twawa eh. Ah, najua Sofia kama haya uli taso to ngini ashipao. Asanteni sana wapendwa, igizo hii imeandaliwa au kichekesho kimeandaliwa na Mwalimu Jakaya Mrisho Mpoto na kimechezwa na Uwezo bin Uwezo Jila. Asanteni sana.
Ninajua baba yako hawe mfupi, hawe na hali mbaya, lakini wewe huo unasikia ile neno ambalo nakwambia, kwa sababu huyo ndo aliyesababisha wewe uitwe mtoto. Akiwa mlevi, kwa hali ambayo utakayomuona na elimu ambayo anakupashia, hiyo ndio itasababisha wewe kumuweka nafasi fulani kama mtoto mwenye kuwa na akili.
Tupongeze, tupongeze, tupongeze kwa makofi jamani. Tupongeze kwa makofi jamani. Makofi na vigelegele. Okay, tunaendelea, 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 tunaendelea. Nyarugusu Saints, shairi, karibuni kwa shairi. Ashe, mjiandae.
Hata na mimi sitapenda kuwa hivi.
Hapa kwako silali, sikuli, siogi mpaka niungwe msawa mwangu.
Mume wangu.
Toka kule. Toro.
Odi.
Maisha yataisha lini jamani?
Odi odi. Odi odi odi. Shemeji. Shemeji.
Karibu shem, karibu.
Asante sana, asante. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante sana. Mko vizuri?
Niko vizuri.
Nashukuru sana kabisa. Naona uko mwenyewe hapa.
Niko mwenyewe.
Ye grale ndapi?
Anaenda.
Grand anapenda kutembea. I see. Kumbe kakacha mwenyewe hapa. Kwa vipi kabisa? Mama mwingine anasemaje hapa shemeji? Unajua yani nafurahi sana kukuona shemu. Siku nyingi I say. Shemeji. Shemu. Shemu.
Be.
Shemu. Vipi?
Shem, sawa.
Kuna nini shemeji? Niambie.
Shem, si unajua matatizo yangu, nina miaka 2 kwenye ndoa lakini sijawahi kupata mtoto.
Si Mungu wangu. Hiyo ndio tatizo shemeji.
Hivi kaka yako ametoka hapa muda ameniambia ali alali hapa mpaka nimzalie mtoto.
Hapana shemeji, mimi yani sijafurahi na hicho kitu kabisa. Ina maana brother anakuchukia na kukukimbia hapa kisa hujamzalia.
Ndio.
Mbona kuzaa ni yani ni vya kawaida sana. Lakini shemeji, nikwambie kitu kimoja. Maana nikikumbuka yule mke wa nani pale wa brother pale mabondeni pale, na yeye alikaa kwa muda kabisa, yani alikaa kwa muda kama miezi miaka mingapi, mitatu hivi, alikuwa hajapata mtoto. Lakini kuna sehemu alizunguka. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingine ukisubiri mpaka Mungu afanye maamuzi, utachelewa na unaharibu ndoa yako. Kwa hiyo mimi nitakushauria kuna sehemu twende.
Unajua mume wangu ni kuhani, tena niende hizo zingine sehemu haitakuwa vizuri.
Sikia sasa mambo yenu. Kwani wewe ni mtoto kidogo? Wewe mume wako anakuchukia kisa hujazaa. Kwa hiyo mimi nakushauria kitu kimoja. Achana mambo ya ukuhani. Twende sehemu kuna mganga. Tena ni mganga wa jadi, ana nguvu balaa. Kwa hiyo atakusaidia shemeji.
Sasa akijua kaka yako.
Wewe ni mtoto, atafurahi akiona mafanikio.
Sawa, twende.
Haya, kwa hiyo twende. Mimi nitakusaidia shemeji. Yaani yule mganga ni balaa. Unasikia? Yaani usimwambie, ni siri yetu, sawa? Haya, twende. Kwa hiyo ndo maeneo haya. Tuingie, tupige, tuingie hapa. Wewe tulia.
Kuna
Unaogopa nini shemeji?
Karibuni.
Asante, asante, asante. Ndo hapa, ndo. Usiogope, usiogope. Asante, asante, asante. Asante. Taratibu, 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 usiogope shemeji, usiogope, mimi nitakuogopa. Mwambie shida yako yote.
nahitaji mtoto.
Shika. Utaweza?
Ndio.
Shati nini mama? Shati nini? Mtoto wako asema kiatu.
Ndio.
Utaweza?
Ndio.
Asante, asante, asante. Twende, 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 tuwahi, tukukimbie.
Kama atafurahi kusikia hizi habari. Mume wangu umefika saa ngapi?
Ye, wachubwa.
Mume wangu niko na habari ya
Ole corona, metre. Toka kule.
mume wangu.
Mimi nalo obela lilo.
Kwanza lusuku na ulano bati mbaya no. Ichanga nikiwala achili na changa liko mpaka na loba niye ole ituma na chui habari shida.
Mume wangu ungesikia kwanza vile nilikuwa nataka nikwambie.
Toka ni. Aba kama utenda tenda ina nilemize na ane achi.
Sawa. Mume wangu nilienda kwa hospitali leo. Nilivyofika kule nilikuwa naenda kupima.
Yeah.
Mume wangu sisikie kwanza.
Unataka ileta tena vya magonjwa, usile ndwachi. Abo lwala.
Hapana mume wangu.
Nani mubwela obebi? Ikiwa nimeathirika na hiki na hiki, ufunga obe o.
Hapana. Nilivyoenda kupima mume wangu nilikuta niko na ujauzito wa miezi 2.
Eh? Alisema nini?
Ujauzito wa miezi 2.
Tu bawo ina marivire. Alisema?
Ni kweli mume wangu.
Yaani hivyo kweli wewe ni mjamzito.
Ndio.
Eh? Yaani usile namna nalivyo Mungu.
Ndio.
Yaani machi na ondowe mama. Na ondowe mama. Unajua sababu ya mimi kufanya vile ilikuwa kani, yani upendo ulipitiliza. Unaona? Sasa bino biwaki tena ni uisha kwa mjamzito. Twende tuingie shopping, tununulie mtoto vitu mbalimbali. Obonjo upendeza, yani kwa wote lengi eh. Yani nyarugusu ule washipendeza ushieno.
Sema.
Ima na to yeo mando chelewesha. Ye.
Unaga na mambo mengi kapo. Baba akikuja ataanza kusema sema. Na ile chakula iliweka wapi? Mbona uko na akili kama za baba yako?
Unaona mnaanza? Unaona fanya Unaona?
Yaani vitoto. Baba walikuwa wazazi na watoto ni hivyo hivyo.
Yani ino shila lembe. Yani ana no sina njikyo litendo usumba papa karibu. Votarai.
Mume wangu karibu.
Sheri.
Karibu.
Uishanizalia mtoto unajua yani ube iwane.
Karibu. Kama
Bebe. Wane mwana ungwa onde we manga cha. Bebe. Chakula mbombo. Nitakununulia baadaye. Kwanza nakumbuka wiki dimanche lunusu. Sasa watakiwa ujiandae toyo kanisa.
Ah.
Uandae mtoto mzuri apendeze ndu wiki efeke nile na bwana.
Sawa.
Lola to bakoshe. Abako.
Acha sasa niende kianza kusema hapo kina.
So yano so.
Sawa.
Abino nacho na bwela unifatilie no kesi na dimanche tono tochi toto bongo. Maliza emu ya bayibi. Ino inge ya ba wabo te babunjwa nchoba.
Yaani wewe ungana fuatilia tu hivyo vyako.
Ibi etebile ma ibi atobe anolole wa onditenda mpaka ya kataola. We kachunga.
Dimanche na mavitabu. Hapa.
Ndinonge na tangalwa ndo tunashurutishwa vi to etebi.
Sawa, nisha mtoto tayari.
Tayari Eko nino ngeo bengo mena fiti yani vitu gani mafiti.
Twende basi.
Mama pendeo. Abon mwana
Mungu siwezi.
na ini ni mwana tawa atela to. Unajua nini?
Sijaviosha.
Na tona kolela to ampye ya meshi. Eyo inge o shobile.
Twende tu, unaona muda unaenda.
Lola o. Abole. Wike unale mwana wa mwana wa mwanasheria.
Mungu nitambeba kwa hiyo mpaka avae viatu.
Nile mwanasheria pekile. Mama to mendelela.
Mungu nilitafuta kuviona mie.
Na wala to endelea wela to. Na shimona bio bila to mu nyumba omona hii. O kanisa ikata tushie.
Mungu twende tu.
Yangu twende eno ele. Eno ele. Ino byachafua bino bilato bino byachafua. Mama vala bilato we.
Mungu simvalishe viatu mtoto mume wangu.
Jua nini?
Mungu simvalishe viatu.
No machane. Bino biachane mito ya to akonda konti. We au ni bulozi ya kule kwenu?
Mungu asivae viatu mtoto.
Ah, kwanza nakumbuka.
Mtoto toka zaliwe hata shoksi changana bole kwa soksi kwa 500 kwa bana bole. Shalomona wa wate. Mpaka sasa hivi hata kilato avali ombwe lale.
Mume wangu hakuna kitu.
Hakuna eh? Hakuna eh? Sasa jua nini unakatala asivale kilato? Lolo mbwele kabla shina bocha bya kwetu enuita. Tena. Tunini okomba. Yaani hata vyo kanisa nole ana navyo kabisa.
Mume wangu si unajua ile kipindi ulikuwa unanisumbua kuhusu mtoto.
Bishapita na nishapata mu bebe bebe.
Ndio sikie sasa.
Ubungoje.
Shemeji akaja kunishauri, ule shemeji Abdul pale chini.
Apitola ike.
Akakuja kunishauri eti twende kwa mganga kwa sababu ulikuwa unanisumbua. Nilipofika kule kwa mganga, mganga akaniambia nitapata mtoto lakini mtoto wangu asivaa.
Ye, namanya no se byo bya bote. Wewe kila siku ulikuwa unaishi na wewe hii nyumba. Ushasikia mimi na vya baganga wapi na wapi?
Mume wangu ulikuwa unanisumbua sana.
Hii. Onene achane. Kumbi wao sakiri hivyo. Sasa mimi namwamini Mungu. Naombe wane mtoto wangu. Mtoto wangu. Mwana wane mai. Mtoto wangu. Wane mwana. Ki. Wewe tabili ano. Alo mtumishi. Baba, wane mwana hiyo onse oh no baba. Yaani ufanye nguvu. Kwanza mtoto unajua nilimpambania. Baba, wai achana kwanza na ibada baba yangu.
Sawa.
Wai nakusubiri. Mtoto wangu
Mama amuka. Amuka mama.
Ibada ile ilikuwa ndefu sana. Afu makesi yanaanza kuwa mengi. Odi kwa mtumishi. Ndio. Ndio baba. Kwa jina la Yesu.
Amuka mama.
Anakufanya nini? Anakufanya nini jamani?
Wewe ndio ulimvalisha viatu amekufa na njaa.
Kuna nini jamani? Kwa jina la Yesu. Anakufanya nini mama wai?
Bwana nacho tobwela bwana je.
Mume wangu kila siku alikuwa ananisumbua. Nimzalie, nimzalie. Nikamwambia mtoto anatoka kwa Mungu. Shaonda bibi akabenga kaenda. Mie shemeji yangu akaja hapa akanishauri, hapana, mtu hawezi akaishi hivyo. Akanipeleka hadi kwa mganga. Kufika kwa mganga, mganga akaniambia utapata mtoto lakini mtoto wako asivai viatu. Sasa leo huyu mwanaume mwenyewe alikuwa anataka mtoto tena tena na Mungu yeye mwenyewe.
Na ocho shemeki obe abitola ocho omanya yi. Aika hiyo aloshikirwa bote na oo. Itomaike bwa madawa sana.
Basi mtumishi, tunajua ni familia ya Kikristo, inabidi tumtegemee Mungu kwa kila kitu.
Mtoto wangu, mtoto wangu.
Tumwachie Mungu, tuombe.
Wale obe.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu ya utumishi, nalaani magonjwa haya katika jina la Yesu na kuamuru mtoto amka. Amen. Wapendwa, tuelewane kwanza.
Wangu. Navyo au.
Mungu ametujibia, mpatie chakula ale. Kwa sababu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Naamini kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Na kulaani katika jina la Yesu, ondoka.
Waona?
Ndugu,
Obi. Yaani ni wewe ndio ulikuwa unaletea mtoto wangu masharti asivale kilato.
kuna nini?
Ishi. Waona eh? Hii nini?
Sasa ndugu, kaa kwanza chini.
Hali ntoacha hapo.
Wapendwa watoto wa Mungu pamoja na ndugu yetu, tuamini kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Ene mashishikene na ono abacho wa binge.
Tulitegemea maisha ya dunia, Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu zaidi ya watu wa ulimwengu, ameonyesha ushindi katika siku ya leo. Hivyo inatakiwa wote tumwamini Mungu kwa maana yeye ndiye mkuu zaidi kushinda ya ulimwengu. Kwa hiyo inabidi wote tutegemee Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Nawapigia asante. Wapendwa watumishi na wazuriaji pamoja na sisi, tunawashukuru tena kwa kuhudhuria igizo hii. Inamaanisha kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, kwa sababu mwanadamu unaweza ukategemea ya dunia, lakini dunia ina muda mfupi sana. Kwa niaba ya kwaya na uongozi tunaoongozwa tukiongozwa na Papa Jona, igizo hii imetungwa na kiongozi wa kwaya anaitwa Papa Jona akishirikiana na walimu wanaotuongoza kwenye kwaya ya Neema. Kwa jioni ya leo tunashukuru kwa kuhudhuria. Imeandaliwa na Grace Kwaya, imetolewa kwenu na
Ni Frere Kashindi hapa kutoka kwaya ya Papa John Nyarugusu G.
Frere yangu hapa Maua
Ni Sere Chance akiwa kama mke wa Papa John.
Ni Sere DH akiwa mtoto wa Papa John.
Ehe. Bebe. Na mie ndo Papa Jona mwenyewe, baba yake waneo wote kambini Nyarugusu.
Huyo ndio kiongozi wetu katika kwaya hii.
Tupongeze kwa tupongeze kwa makofi. Inapendeza jamani.
Inapendeza kweli kweli.